Bado kitaa kinaendelea kuongea kuhusiana na swala zima la Jay Melody ambaye atakuja tarehe 1 mwezi wa 6 2024. Historia kubwa inaenda kuwekwa Tarime. Nimekutana na mdau ambaye anapenda burudani sana. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani nani mzee?
Lukman.
Ramadhan Lukman. Yeah. Bana, taarifa ambayo unaisikia mjini hapa ni taarifa gani ambayo inanukia sana hususan kwa swala la burudani?
Ni ujio wa mtu mbadi Jay Melody ndani ya Tarime.
Nataka nikupe sekunde kama 15 kumzungumzia mtu kama Jay Melody kwa yule asiyemfahamu.
Jay Melody ni msanii mmoja mzuri sana. Anafanya vizuri, ana hit kali na namkaribisha ndani ya Tarime aje kufanya maunyama ya kutosha.
Watoto wazuri ndio watakuwepo wengi au hata vijana watakuwepo wengi?
Of course ni unyama wa kutosha, watoto wazuri, mabraza meni, wanyama wakali wote full in house.
Okay. Sasa mimi nina ticket nataka nikupatie blaza. Are you ready au nikupe pesa?
Nipe pesa.
Unataka shilingi ngapi?
Na tiketi.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Vyovyote utakavyoamua wewe.
Maana na tiketi ambayo ni shilingi 20,000 na pesa 20,000.
Tiketi itakuwa vizuri zaidi.
Mimi tiketi yangu kuipata ni simple. Kama utajibu swali langu. Jay Melody ameachia album.
Ndio. Ndio.
Album aliyoachia nafikiri unaifahamu. Inaitwaje? Nikupatie hapa pesa sasa hivi hivi. Maana ataiperform pale live Milan Lounge.
Hapo umeniua.
Wewe niondoke na pesa yangu, si ndio hivyo?
Ondoka nayo.
Sawa, una pesa yangu nibakie nayo, si ndio hivyo?
Baki nayo.
So unaambia nini watu ambao watajitokeza kule Milan Lounge, lakini pia kwa ajili ya kutokea kwenda kumuona Jay Melody?
Tuje kwa wingi na tuangalie mziki mkali. Maana yake anafanya vizuri na ngoma kali. Tuje kwa wingi.
Okay.
Yeah.
Hivyo tu.
Hey, watoto wazuri, mabrother meni, tuingie kwa wingi tuangalie mziki mzuri.
Tupendeze.
Tushine.
Nikushukuru sana bana.
Haina baya.
Na bado tuko tunaendelea kwa ajili ya kuweza kuzungumzia show ya Jay Melody. Bado tuko kwenye soko la samaki. Ukiangalia kama samaki kama hawa wazuri kweli kweli, afu fresh kabisa. Lakini yote kwa yote, chini mambo ya samaki, tumzungumzie Jay Melody. Niko na jamaa hapa ambaye ningetamani kujua jina lake. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simple V.
Umekuja kununua samaki au?
Huku nimekuja kununua samaki, lakini najaribu kuangalia bei ya samaki ni nzuri kweli, kama inaridhisha kweli naweza kuondoka na samaki hapa.
Sawa, tugeuke hivi tuzungumzie show yetu moja. Sogea huko kidogo. Kama unavyofahamu, tuko na ujio wa Jay Melody ndani ya Tarime. Wewe ni mtu mjanja sana na wajanja wote wanatokea kwenye vitu vya kijanja. Jay Melody unamzungumziaje?
Namzungumzia kwamba ni msanii mzuri, ana nyimbo nzuri na anavyoimba kiukweli huwa napenda sana nyimbo zake, lakini katika show yake lazima niwepo.
Hata itokee nini?
Lazima niwepo.
Kweli?
Kabisa.
Watoto wazuri wale unawaambia.
Watoto wazuri kwa kweli. Wale ni wakati wao. Mimi sitaki watoto, mimi nataka nyimbo nzuri za Jay Melody.
Wewe shughuli yako unataka nyimbo nzuri?
Jay Melody tu peke yake.
Washikaji unawaambiaje sasa?
Washikaji nawaambia waje kwa wingi katika kumsupport mshikaji ili tuzidi kupata mziki mzuri na kuburudisha vizuri zaidi.
Bana sawa, umesema jina nani?
Naitwa Simple V.
Simple?
Simple V.
Simple V.
Yeah.
Bana mimi nikushukuru sana ise. Wagwan. Bana na wewe bana unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Unaitwa nani?
Isa.
Unauza samaki, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Okay, kwa hiyo samaki kama shilingi ngapi hivi?
Kama huyu hapa ni 5,000.
5,000. Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Hivi kwa Tanzania ni msanii gani unayemkubali sana?
Yaani kwa kati ya wasanii ambao nawakubali, tukiacha Harmonize na Diamond, wa pili ni Jay Melody na Marioo.
Wow. Kweli? Sasa Jay Melody anadondoka Tarime siku ya tarehe 1. Utatokea?
Ikiwezekana atatokea.
Kweli?
Ndio.
Okay. Mimi nikupe tiketi ya bure au nikupe 20,000?
Nipe tiketi.
Na kitaa bado kinaendelea kuongea kuhusiana na show kubwa ya Jay Melody. Tuko kwenye sehemu ambayo watu wanapata mahitaji yao ya jioni. Hapa ni Serengeti. Ukienda watu wanapata mahitaji yao ya jioni. So for this time niko na moja ya washikaji ambao pia ni wasanii wakubwa sana ambao mimi nawaamini. Huyu ni mmoja wa watu ambao wanapiga chorus lakini pia wanachana na wanafanya kila kitu. Sasa sisi hatubagui, tunataka tusikie maoni yao kuhusiana na show nzima ya Jay Melody. Mambo vipi mzee?
Kama kaa.
Kwa mtu asiyekufahamu, hebu mwambie jina lako nani?
The size, Yeah, obey the size.
The size. Obey the size.
Mama.
Okay.
Yeah, wanajua wengi.
Wanaelewa eti?
Wanajua.
Wakiona tu wanaelewa.
Wanajua.
Sawa bana. Kwa wewe ni msanii, nafikiri unaelewa nini ambacho kinatokea tarehe 1 mwezi wa 6 2024.
Sure. Ni kitu kikubwa kwanza, yani ukitaka kuangalia kwenye tasnia ya muziki, kwenye masuala ya burudani, Tarime imekuwa juu sana kwenye mkoa wa Mara.
So ambayo ni nafasi kubwa kwa wasanii ambao wanatokea hapa kupata nafasi ya kuonekana na kufanya vitu vikubwa na kusogea mbele, kwa sababu sio kitu kidogo.
Maanake ni fursa hiyo wasanii wa nyumbani kupata fursa.
Yeah, of course.
Nimeona moja ya wasanii ambao wamepointiwa watawakilisha wasanii, Laden Peak atakuwepo pia kwa ajili ya kuperform. Je, ungehitaji kuona pia wasanii wengine wenzenu wakionekana on stage?
Ya, lazima, kwa sababu hicho ni kitu kikubwa. Kama una uwezo wa kumtoa msanii Tanzania ukamleta Mara, si ndio? Una uwezo wa kusaidia pia wasanii watano Mara.
Exactly. So wasanii wenzio unawaambiaje kuhusiana na show ya Jay Melody, lakini pia watu ambao wanakutazama unawaambiaje kuhusiana na show ya Jay Melody siku ya tarehe 1?
Kitu ambacho mi naweza kusema kama msanii, kama artist, waangalie sana opportunity ambazo zinatokea. Wamejikuta tayari wamejipata, kwa sababu sisi kitambo kulikuwa hamna hiyo issue yani. JJ sijui wapi, yani ilikuwa ni miayusho, lakini sasa hizi unasikia watu wanavaibika, watu wanakuja, watu wakubwa wanatamani kufika Milani.
Oh yeah.
So wakiwa wanatamani kufika Milani, wao wanatamani pia kukutana na maartist ambao wanafanya vizuri Mara.
Kwa uchache Milan tuipe credit yake. Unawezaje kuipa credit Milan Lounge?
Milani I say ni tuweze kusema ni nyota 5.
Nyota 5.
Kwa kuwa tu basi kinamna kuna namna, lakini ina deserve nyota 5.
Nyota 5.
Yeah, sure.
Yaani kuna kinamna na kinamna, ila Milan Lounge ina deserve nyota 5.
Yeah. Nyota 5.
Bana, mimi nikushukuru. Labda neno lako la mwisho sasa. Obey the size.
Yeah, issue ni kwamba ni kuwahamasisha tu vijana wenzangu waangalie fursa na waangalie mbele. Jukwaa lile ni kubwa sana, linaweza kubadilisha maisha ya na mimi nipo kuangalia
Sio itakuwaje siku hiyo? Yaani jukwaa moja linabadilisha maisha ya mtu ya siku milioni 100.
siku milioni 100.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Big time.
Yeah, man.